Uhali gani na karibu kwenye Mshike Mshike Viwanjani. Yes, ikiwa leo ni Disemba 27, 2019, mimi naitwa Ahmed Ali na moja kwa moja tuanze kwa kuiangazia Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Vigogo wa soka Tanzania Yanga wamekuwa timu ya kwanza kuwaonjesha wajelajela Tanzania Prisons ladha ya kupoteza mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu baada ya kuchapa goli 1-0 katika mchezo wa VPL uliopigwa leo jioni uwanja Samora mkoani Iringa. Prisons ilikuwa ndio timu pekee ambayo haijapoteza mechi msimu huu, lakini imejikuta ikiruhusu goli ya mapema dakika ya 5 kwa shuti kali la Patrick Sibomana. Kwa matokeo hayo, Yanga imepanda hadi nafasi ya 3 ikitoka nafasi ya 10 kwa ikifikisha alama 21, 7 nyuma ya vinara Simba, huku Prisons ikishuka nafasi moja kutoka ya 4 hadi nafasi ya 5. Baada ya mechi Prisons na Yanga kumalizika, makocha wa timu zote mbili wamezungumza.
Mpira tumefanya kosa moja dakika za mwanzo. Kitu kibaya zaidi kwenye mchezo wa mpira kuanza kufungwa. Ukianza kufungwa maana yake kadri dakika zinavyoendelea na utulivu unapotea. Tumepoteza utulivu na kwa kusema kweli inasikitisha, lakini tumefungwa. Sisi tunacheza ligi, hatuchezi mechi moja, na hata hizo mechi ambazo kwa hatujapoteza ni kwamba sio tulikuwa tumefikia mwisho. Hapana, tunaendelea na tutaendelea kufanya kile ambacho tunaona kinatufaa. Kinachotufaa sisi zaidi ni kuhakikisha tunashinda game zingine, tunapata point tatu.
Ya kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuweza kutupatia pointi tatu ambazo kusema kweli kwetu zilikuwa muhimu sana. Hali ya mchezo kwa ujumla ilikuwa ni game ambayo kitaalamu nasema ni robust game, game ambayo ilikuwa na very physical. Sasa hakutukuwa na uhuru wa kuweza kudisplay vile ambavyo tulikuwa tumeplan, lakini kwa sababu tumekutana na timu ambayo wanatumia physical zaidi kuliko akili, kwa hiyo inabidi lazima tu adapt na hiyo situation. Lakini nashukuru kwamba Prison ni timu nzuri, imeleta challenge kubwa na sio timu ya kuibeza, ni timu ambayo one of the best team Tanzania, timu ambayo iko na physical nzuri na inaweza kucheza. Lakini kusema kweli vijana wangu wameweza kuperform na tumeweza kupata injuries mbalimbali, lakini kutokana na aina ya mchezo wenyewe jinsi ulivyokuwa, tuliweza kuadapt kutokana na jinsi ambavyo wao walikuwa wanacheza, kwa sababu tungekuwa tungecheza line line pengine wangetupa tabu zaidi.
Kuu Tanzania Bara itaendelea kesho kwa mechi kali kati ya Kino Boys KMC na mabingwa watetezi Simba uwanja Uhuru jijini Dar es Salaam kuanzia saa 10 jioni. KMC imetoka kufungwa mechi dhidi ya Polisi Tanzania mabao 2-1, wakati Simba ambao ni vinara wa VPL wenyewe walishushia dozi kali ya magoli 4-0 Lipuli FC. Michezo miwili ya VPL msimu uliopita, KMC waligeuka wateja kwa kupoteza mechi zote mbili dhidi ya Simba. Disemba 19 mwaka 2018, uwanja wa Taifa, Simba walishinda mabao 2-1, na Aprili 25 mwaka 2019 Simba wakaifunga tena KMC mabao 2-1 katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Je, Simba wataendeleza ubabe kesho kwa KMC au KMC watafuta uteja kwa mnyama Simba? Ni kusubiri na kuona. Timu ya Polisi Tanzania imetamba kuifunga Azam FC katika mechi ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara itakayochezwa Jumapili hii uwanja wa Ushirika Moshi.
Hata Azam watarajie kwamba hawatapata mchekea katika mchezo huo, na kwa maandalizi ambayo tunaendelea nayo na ambayo tumeshakwisha kuyafanya, tunaamini kabisa kwamba tutaibuka na ushindi. Kikubwa ushindi ambao umepita wa goli 2-1 dhidi ya KMC ni chachu, na hiyo pia ni salamu kwa timu ya Azam. Tunaamini kabisa kwamba Azam ni timu kubwa, ni timu bora, lakini kwa uwezo wa mchezaji mmoja mmoja wa kwetu tunaamini watatubeba katika mchezo huo na kuhakikisha kwamba tunapata ushindi.
Kwa kweli Azam, kwa sababu kama sasa hivi Polisi imekuwa kwenye form, kwa sababu mazoezi wanayochukua asubuhi na jioni, kwa hiyo wanakuwa ni wanakuja kwa kasi sana. Kwa hiyo Azam tunatakia ni kwamba tunafikishia ujumbe kwamba akija chuo cha ushirika uwanja wa Moshi, akija atakufa hapa, hatatoka. Kwa hiyo hata kama Azam ni timu kubwa, lakini sisi tutawahendo.
Wakati tetesi zikiendelea za kocha Hemedi Morocco kuachana na timu ya Mbao FC ya Mwanza kwa madai ya uongozi kushindwa kutekeleza mapendekezo na ushauri wa benchi la ufundi, mashabiki wa klabu hiyo wameziomba pande zote mbili kukaa meza moja na kumaliza tofauti zao. Mashabiki hao wamezungumza muda mfupi baada ya mazoezi ya mwisho ya Mbao FC yaliyofanyika leo kabla ya safari ya kuelekea Iringa kuifuata Lipuli FC. Taarifa zaidi na Innocent Alois kutoka Mwanza.
Maskani ya klabu ya Mbao hakuchi kuna kucha. Mazoezi chini ya mwalimu msaidizi Abdul Mutiki Haji yanaendelea. Hii ni kuelekea mchezo wa Jumatatu dhidi ya Lipuli mkoani Iringa, kabla ya mchezo kukata na shoka dhidi ya Simba Sports Club CCM Kirumba jijini hapa.
Wachezaji wote wako vizuri na tunajiandaa mechi ya kwenda Lipuli. Kwa kweli mechi itakuwa si mechi rahisi, kwa sababu plus Lipuli mechi ya mwisho ameharibu, amefungwa 4 ugenini. Kwa hivyo najua mechi ya nyumbani itakuwa ngumu kwa upande wetu, lakini tunajua hilo. Kwa hivyo tumejitayarisha kimentality, kisaikolojia. Kwa naamini mwisho wa mwisho tutapata point tatu muhimu.
Muhimu ni kushikilia yale mwalimu aliyotuelekeza na kuelekea mechi yetu ya Simba tutakaokuwa nyumbani hapa CCM Kirumba. Mashabiki wajitokeze kwa wingi kwa sababu mpira ndo ule ule dakika 90 na wachezaji 11 11. Kwa hiyo watarajie matokeo katika timu yao, waje watupe support.
Lakini suala kubwa lililonileta hapa ni madai ya kocha mkuu Hemedi Morocco kuachana na Mbao kwa madai ya uongozi kushindwa kutekeleza mapendekezo aliyoyatoa kabla ya safari yake ya visiwani Zanzibar.
Hilo mpaka sasa sijaliona mimi, kwa sababu naona mwalimu kila siku tunashirikiana. Kwa hivyo kipindi hichi kidogo na matatizo ya kifamily ndio naona yuko nyumbani, lakini tatizo hilo bado sijalisikia kama kuna mabadiliko kama mwalimu mkuu kaondoka, mpaka sasa sijalisikia. Lakini najua yuko nyumbani ana matatizo ya kifamily, kaaga na program kaacha, tunaendelea program yake.
Juhudi za kumpata mwenyekiti wa klabu hiyo Sole Njashi zimegonga mwamba, lakini hapa kwenye maskani yao nafanikiwa kumpata mwenyekiti wa mashabiki wa klabu hiyo Mustafa Rajabu.
Kwanza ili bado tunalisikia ni tetesi kwamba sio mwalimu na nini. Sisi tunaamini kwamba sisi kama sisi mashabiki mwalimu tunajua bado yupo na atakuja, na uongozi wetu, ushauri wetu sisi kwenye uongozi ni kwamba wakae chini na mwalimu waweze kuzungumza ili mwalimu aendelee na kazi yake kama kawaida. Na tunamshauri mwalimu kwamba hizi ni changamoto za vilabu vyetu Tanzania na hakuna klabu ambayo haina mapungufu katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo sisi tunachomshauri mwalimu kama anaweza akae chini na uongozi basi arudi kuendelea na kazi yake.
Baadaye kwa njia ya simu nikampata Sole Njashi, mwenyekiti wa klabu hii, ambaye hata hivyo amekiri kupokea mapendekezo ya mwalimu Hemedi Morocco kabla ya safari yake na kusema yanafanyiwa kazi. Kinachosubiriwa ni kocha kurejea kikosini. Innocent Alois, Azam Sports, Mwanza.
Kuelekea mchezo wa Jumapili wa Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara kati ya JKT Tanzania na Namungo FC uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, ofisa habari wa JKT Tanzania Koplo Jamila Mutabazi amesema wamejipanga kuchukua pointi tatu zote kwa Namungo FC.
Maandalizi ni mazuri, nimepata wasaa wa kumng'ata sikio mwalimu Abdallah Mohamed Bares amenieleza kwamba kikosi kiko tayari, kwa maana ya kwamba amekifua vilivyo kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya vizuri na hatimaye basi kuzipata zile alama tatu muhimu ambazo kwetu sisi ni muhimu sana, kwa sababu tunataka tusoge mbele kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo kwa upande wa kikosi cha JKT Tanzania shaka hakuna, tuko tayari kwa ajili ya kazi kwa siku ya Jumapili pale Isamuhyo. Kuhusiana na dirisha dogo ni kwamba ni kweli leo tuna kikao sisi uongozi wa JKT Tanzania pamoja na benchi letu la ufundi kuweza kuona namna gani basi tunakwenda kulitumia vema ili dirisha dogo la usajili na kuweza kuona basi sehemu ambazo zinalegalega na kuweza kuziongezea nguvu. Lengo kuu ni kuweza kufanya vizuri kwenye msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara na hatimaye basi tumalize msimu huu tukiwa katika nafasi za juu kabisa, zile top 5 katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara.
Na taarifa hiyo ya JKT Tanzania inatupa nafasi ya kwenda break. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani, tutarejea. Mimi naitwa Ahmed Ali. Yes, tumerejea tena. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani, mimi naitwa Ahmed Ali.
Bondia Salim Mtango sasa atapigana na Suriya Tatakum wa Thailand badala ya Amnat wa Thailand alipangwa kupanda naye ulingoni siku ya mwaka mpya Januari 31 mwaka 2020. Mtango amesema licha ya mabadiliko hayo bado anaamini ataibuka na ushindi kutokana na maandalizi yake mazuri kuelekea pambano hilo. Taarifa zaidi na Maram Shedafa.
Nipo katika gym ya Tanga Beach Resort Hotel na hapa nimekutana na bondia Salim Mtango ambaye anakwenda kukipiga pale Januari 31 ya mwaka 2020. Atatuelezea maandalizi yake mpaka sasa yakoje, lakini pia mabadiliko ambayo yametokea. Bondia ambaye alikuwa apigane naye hatapigana naye tena, bali amebadilishiwa bondia mwingine.
Maandalizi yangu mazuri tu, nashukuru Mungu na afya njema na nimejiandaa vizuri chini ya kocha wangu Hamis Mwakinyo. Nimejiandaa vizuri, tunaahidi Wanatanga kwa mazuri nilioandalia, basi wafike mapema tu pale.
Mabadiliko ambayo yametokea, bondia ambaye ulikuwa upigane naye umebadilishiwa bondia mwingine, hiyo haitakuathiri kwa muda ambao umebakia?
Kwa sababu mimi sijajiandaa kwenda kucheza na mtu fulani, mimi nimejiandaa kwenda kupigana, kwa hiyo haiwezi kuniathiri. Aliyakuwa nitakuwa na mabadiliko ya mazoezi, inabidi niongeze bidii zaidi, kwa sababu nilikuwa naweza naye ni mtu wa pili na ninakuja kucheza naye ni mtu wa kwanza. Kwa hiyo inaonekana wa Thailand wao jinsi walivyo au desturi yao kwamba anapoona maji marefu huwa anamsogeza mwenzake ambao anaweza kuogelea yale maji. Hawezi kuogelea, atakuwa ashajua kina hichi naweza nikazama. Kwa hiyo baada ya kunicheck YouTube, kucheck mapambano yangu, akaona hata huyu siwezi kumenyana naye. Kwa hiyo alichoamua kumsogeza bingwa wake ambaye ni nambari 1 anaitwa Suriya Tatakum. Ameleta visingizio vingi tu, amesema kwamba muda mdogo mwaya wait akataa kuja mwaya hivi, lakini target yake kwamba ni kuniogopa. Tuombe Mungu huyo anekuja.
Katika hatua nyingine, bondia Salim Mtango amewataka viongozi wa ngumi nchini pamoja na serikali kumpa sapoti ya kutosha kuelekea pambano hilo.
Waziri Dr. Harrison Mwakyembe alishika zamana ya michezo. Ninachokiomba kikubwa, naomba kama kutakuwa na nafasi au uwezekano angekuwa mgeni rasmi kama alivyokuwa Maula Hassan Mwakinyo. Vile vile pia nisisahau mkoa wangu wa Tanga, kina mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkuu wa jiji, meya, wote kama walivyoweza kushirikiana na Hassan Mwakinyo kuchangia hapa na pale, basi naomba na mimi wanishike mkono. Siendi cheza binafsi, nakwenda kucheza kama mwana Tanga, mwana Tanzania. Nikipigwa tumepigwa Tanzania, wala hawezi kuhesabu kama nimepiga mtu wa Tanga, watasema tumepiga mtu wa Tanzania.
Hizo ndio tambo za bondia Salim Mtango kuelekea kwenye pambano lake tarehe 31. Kutoka hapa kwenye jimu ya Tanga Beach Resort, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Zikiwa zimebaki siku 9 kuelekea pambano la watani wa jadi Simba na Yanga, mashabiki wa miamba hiyo ya soka Tanzania mkoani Morogoro wameendelea kutambiana, kila mmoja akiamini timu yake itaibuka kidedea. Robert Mayungu ana taarifa zaidi.
Hapa ni eneo maarufu la kijiwe cha wapenda soka mkoani Morogoro maarufu kama Top Corner, ambapo nimefika na kuzungumza na baadhi ya mashabiki wa timu hizi kongwe hapa nchini, yaani Simba na Yanga, kuhusu pambano lao hapo mwakani.
Naamini vijana wetu watapambana na tutashinda. Simba ni katimu kadogo sana, kakalia tu pale katimu kawauza kahawa. Mimi naamini timu ya wananchi, tupo pamoja na wananchi, wananchi tunakwenda kushinda na wananchi tunashinda kwa kishindo.
Natarajia tarehe 4 kuwashangaza walimwengu kwamba Simba lazima afe. Kadri itakavyokuwa Simba lazima afe. Yaani siku hiyo hana dawa. Sababu kinachonipa kwamba Simba lazima afe ni kwamba Yanga tumejipanga na tuna kiu ya muda mrefu. Tumefunga mechi ya mwisho tumefungwa na Simba. Kwa hiyo na sisi tunataka tulipize kisasi kwa Simba.
Pia mashabiki wa timu ya Simba hawakuwa nyuma kuwajibu watani zao wa Yanga kuhusu pambano hilo ambalo linavuta hisia za wapenda soka walio wengi hapa nchini.
Kwamba sisi Simba tunashinda kwa magoli 5-0, kipigo kile kile kinajirudia. Yaani wajiandae kukoga magoli. Tuko vizuri, yani tunaweza, tofauti na mara ya kwanza hiyo. Umeelewa? Sasa hivi wanakoga mengi tu.
Na Simba ni timu bora katika Afrika. Unapoongelea Simba ni timu bora kwa maana inashika nafasi ya 36. Na hivi karibuni tukashika nafasi ya 16. Kwa hiyo Simba ni timu bora. Tunawaambia wana Yanga waje.
Dakika 90 ndio mwamuzi mkuu wa pambano hilo. Hivyo tusubiri tuone nani ataibuka mbabe siku ya tarehe 4 mwezi wa kwanza mwaka 2020. Robert Mayungu, Azam Sports, Morogoro.
Katika kuelekea mechi hiyo ya watani wa jadi Simba na Yanga, mshike mshike viwanjani inaendelea kukukumbusha mechi za watani wa jadi kuanzia mwaka 2013 pale ambapo Azam TV ilianza kuonesha mubashara ligi kuu ya Tanzania bara. Aprili 30 mwaka 2014 miamba hiyo ya kandanda ilikutana katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam na timu hizo zikatoka sare ya goli 1-1, na huo ulikuwa ni mchezo wa mwisho wa ligi kuu ambapo bingwa msimu huo alikuwa ni Azam FC.
Didier Kavumbagu, mmoja kati ya wachezaji waliofunga magoli matatu kwenye mchezo wa awali wa Simba na Yanga, akiwa ni yeye pamoja na Ngasa na Kiza.
Na dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekwisha anza uwanja wa Taifa Dar es Salaam, Yanga dhidi ya Simba. Bado kwenye lango la timu ya Simba kule wekwa, cheza vizuri kabisa hivyo Mapunda, na kitaulo kinatolewa na wachezaji wa timu ya Yanga.
Uzoefu
Hivi ndivyo ilivyokuwa. Msuva huyo kaenda akapiga mpira akacheza vizuri hivyo. Angalia Msuva alichokifanya, akaweka hivyo akacheza, wakaona kile kitaulo kinachoning'inia pale, hapana. Hivyo analalamika, anapata muamuzi hicho. Angalia Didier Kavumbagu alichokifanya, akachukua taulo lile la hivyo Mapunda, analikimbiza kule kwa mashabiki, anakwenda kulitupa. Si kitendo cha wanamichezo. Taulo hilo hapo sasa limewekwa,
limeletwa lingine, wa nayo mawili.
linatolewa tena, linatupwa tena. Sielewi Tanzania mataulo yana shida gani? Kadi ya manjano inatoka bila shaka, kuna kadi itatoka, ndiyo kadi ya manjano kwa Didier Kavumbagu.
Naam, hii ni kosa kosa ile, mpira wa kurushwa ule.
Goal! Hivi ndivyo ilivyokuwa. Deogratias Munishi akajitahidi, lakini Harun Chanongo akausukumiza mpira wavuni. Uhuru Suleiman aliweka mpira ukajaribu kupigwa na Amissi Tambwe kwa kifua, ukachezwa vizuri na Deogratias Munishi, akatokea alipotoka Haruna Chanongo akatumbukiza mpira wavuni kuiandikia Simba bao la kuongoza na bao lake la tano katika msimu huu wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara.
Kadi ya manjano, mwamuzi Dominic Nyamisama kutoka Dodoma anamuonyesha Haruna Chanongo. Wakati huo Simba wakiendelea kushangilia goli la kuongoza.
Kuna mtu anatolewa kwenye benchi pale na Nyamisana. Suleiman Matola pamoja na Idi Pazi Father wanaondolewa katika bench na mwamuzi Dominic Nyamisana. Kwenye lango la timu ya Simba, Msuva weka kule, goal!
Simon Msuva anakutana na pasi ya Didier Kavumbagu, anavuta kasi, anapiga kiki kali kabisa, inagonga nyavu ya juu ya timu, lango la timu ya Simba. Angalia Msuva alivyoingia, akijua kwa vyovyote vile atakapoguswa tu itakuwa ni penalty. Anatafuta upande wa pembeni kabisa, anasema faingo, anapiga kiki ile, anakwenda anaruka samba soti, anaweka mambo levo, dakika zikizidi kuyoyoma hapa katika uwanja wa Taifa.
Haya bwana, tamu hiyo. Hiyo ilikuwa ni 2014. Miaka mingi imepita na Januari 4 tunakutana tena kunako uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ali. Usiku mwema.